Moja ya matukio ambayo yaliisimamisha nchi ama nchi kwa namna moja ama nyingine yalisimama sio, ni pamoja na vifo vya viongozi ambao ni wakubwa na waandamizi ambavyo vilitokea mwezi wa pili. Kifo cha kwanza kilikuwa ni kifo cha rais wa awamu ya pili Hassan Mwinyi, Ali Hassan Mwinyi ambacho kilitokea tarehe 29 mwezi wa pili, lakini kifo kingine kilitokea tarehe 10, ni mwezi huu ambao ni kifo cha aliyekuwa waziri mkuu mstaafu wa Tanzania, hapa namzungumzia Edward Lowassa. Pengine kama taifa kwa ujumla kupoteza viongozi wakubwa wale ambao wamekutumikia nchi ndani ya mwaka mmoja hapo mwezi mmoja, inatoa tafsiri gani kama nchi?
Kwanza kifo ni ibada na kila mtu atakufa. Tunajua uzito wa nafasi walizokuwa wakizishikilia, umashuhuri na umaarufu wao. Rais wa awamu ya pili ambaye alimpokea baba wa taifa hili, kuaminika tu wakati ule kuwa rais wa nchi, tena ukimpokea kijiti Mwalimu Nyerere, huu ni mtu wa aina yake kabisa. Mzee Mwinyi ni kitabu, ni kitabu kutokana na mwenendo wa maisha yake toka akiwa mdogo mpaka amefika level ya juu ya kuwa rais wa awamu ya pili. Maisha yake yanatukumbusha mengi na ametukumbusha mengi. Subira, maamuzi magumu, kukubali kukosolewa, kutumia nafasi yake kutojilimbikizia mali, lakini kuwapa fursa vijana. Unajua, wakati anaingia madarakani mwaka 85 tayari kulikuwa na idadi kubwa ya wasomi tofauti na alipoingia Mwalimu Nyerere. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kilikuwepo, Chuo Kikuu cha Sokoine kilikuwepo, na vijana wengi wa wakati ule pia walipata fursa ya kwenda kusoma nje, Russia, Marekani, Ujerumani, Uingereza. Kwa hiyo wakati anaingia hatukuwa na namba kubwa ya graduates, lakini wa kuendesha nchi na mataasisi yake alhamdulillah walikuwepo. Akawapa fursa vijana wengi sana kutoka 85 mpaka 95. Lakini kubwa kukubali mabadiliko. Yeye akiwa rais ndiye aliyekubali policy na siasa za nchi hizi zibadilike kutoka siasa za chama kimoja kuingia katika vyama vingi. Na wakati ule unajua alivyoruhusu vyama vingi, sisi tunasoma kidogo, wanasiasa waliokuwa wana hamu ya kushiriki siasa katika vyama vingine wakawa na lugha kidogo kali. Angeweza kabisa kutumia nafasi yake kama rais kuwashughulikia, kuwa na lugha kali. Harakati zilikuwa kubwa kuliko siasa zenyewe, lakini hakukamatwa mtu, walistahimili, wakafanya siasa zao, na akashiriki kusimamia uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi mwaka 95. Na huyu ni kiongozi kama nilivyosema, ni kitabu kilichoishi na kitakachoendelea kuishi. Generation ya sasa ina mengi ya kujifunza kutokana na mwenendo mzima wa maisha ya rais mstaafu wa awamu ya pili Alhaji Ali Hassan Mwinyi.
Na kwenye upande sasa wa waziri mkuu mstaafu wa Tanzania Edward Lowassa ambaye naye alipoteza maisha tarehe 10 mwezi huo huo wa pili.
Mzee Lowassa, miongoni mwa alama alizoacha ni ujasiri wa kufanya maamuzi bila kujali maamuzi yale yanaweza yakaleta athari nzuri au mbaya. Unajua kiongozi, moja ya sifa ya kiongozi Ni kufanya maamuzi. Mimi nakumbuka nilipata bahati akiwa waziri wa maji kuzunguka zunguka naye katika ziara za ukaguzi wa miradi ya maji enzi za awamu ya tatu, nikiwa mwandishi mdogo kabisa. Katika waandishi alikuwa akiwatumia wakati niko Radio Uhuru ni mimi. Kwa hiyo nimezunguka nayo katika hili nchi hili. Ndio Wizara ya Maji na miradi mingi. Ndipo nilipomfahamu vizuri. Ni mtu jasiri sana. Halafu miongoni mwa sifa yake nyingine ambayo haizungumzwi zungumzwi hata wakati ule alipofariki ni ukarimu. Lowassa ni mkarimu sana. Jambo lako ukenda alirudi nyuma. Na ndio maana alitengeneza marafiki wa kweli waaminifu ambao walikuwa wako tayari kupigana na yoyote kwa ajili ya kumtetea Lowassa. Kwa mfano, kila Christmas alikuwa anaandaa shughuli kubwa kule kwao Monduli. Mimi nilibahatika kwenda mwaka mmoja. Lakini pale Dodoma pale akiwa waziri, akiwa waziri mkuu, akiwa tu mbunge nyumbani kwake kila jioni panachinjwa mang'ombe na mambuzi kila siku, labda awe hayupo. Na mimi mara nyingi hafla hizo nilikuwa nahudhuria. Mimi kwa sababu nilikuwa ni kijana wake vile vile, kwa kijana wake wakati mwingine nakwenda ofisini kwake tu au nyumbani kuongea tu mawili matatu. Nilichomgundua ni mtu alikuwa jasiri sana, mwenye maamuzi. Na siku ile barabara ya Shekilango, wakati anateuliwa kuwa waziri mkuu, ilikuwa bado hali yake mbaya kweli. Akaagiza nadhani halmashauri au kitu gani litolewe fungu fulani zijengwe. Ilijengwa miezi miwili ile barabara, mwezi mmoja, miezi miwili. Hakusubiri vikao, hakusubiri chochote, lakini ikafungua. Wakati ule Sinza sasa 2005 ndio imeanza kufunguka vizuri, ikafungua njia. Lakini huko kwenye miradi ya maji mara nyingi sana amefanya maamuzi magumu kwa interest za nchi. Hata kuhama kwake kutoka CCM na kwenda Chadema, ule ulikuwa ni ujasiri wa hali ya juu ukizingatia status yake kwenye chama na kwenye serikali. Watu ambao hatukutarajia kumuona akicross kwenda upinzani tulipigwa na mshangao sana, lakini yeye alishafanya maamuzi. Ni mtu wa maamuzi, mtu wa maamuzi kweli kweli. Lakini ndio hivyo, wazee wetu hawa wametangulia mbele ya haki. Tunachofanya ni kuwaombea, na nchi kama nchi ilipata pigo. Unajua kuwa na wastaafu wa level ile, hata kukiwa na crisis ikitokea, kuna watu kauli zao ni nzito. Kwa hiyo wanaweza yani lazima tu, nchi lazima iwe na wastaafu ambao wanasaidia kuleta hamu na kuonyesha nchi hii na kuna utamaduni wa kuachiana madaraka. Sasa hivi rais mstaafu aliyebaki ni Mzee Kikwete peke yake. Wazee wote, Mwalimu Nyerere, Mzee Mwinyi, Mzee Mkapa, Magufuli, wote washatangulia mbele ya haki.
Okay.
Kwa hiyo tumebakia na wastaafu wengine upande wa Zanzibar tunaye Dr. Salmina Amour, tuna Dr. Shein, tuna na Amani Abeid Karume. Huku tuna makamu wa rais wastaafu wengi, yani makamu wa rais wastaafu bado wapo, Mzee Warioba, Mzee Malecela, Dr. Bilali, hao wote wameshika nafasi ya makamu wa rais, pamoja na Dr. Shein ambaye pia baadaye akaja kuwa rais. Lakini tuna na mawaziri wakuu wastaafu kina Mzee Msuya bado hai. Kwa hiyo tuendelee kuwatumia hawa, tukachote hikma zao, tukachote busara zao, watupe miongozo inayofaa kwa ajili ya maslahi ya Tanzania.
Sawa, bosi, kwenye nilikuwa na jambo la kuongezea hapo kwa Pablo. Umekuwa ukionekana front hasa kwenye athari nyingi zinazotokea, zile za iwe athari chanya au hasi, Umekuwa ukionekana kama kwenye misiba, tulikuona kwa Mwinyi. Watu wanatamani sana kumjua Haji Sunday Manara kwenye huo uwanja wa siasa. Kwa nini amekuwa akionekana kwa sehemu ambayo watu hawategemei sana kama ilivyo kwenye sports?
Mimi kwanza ni kada,
Okay.
sio kada chupli chupli, kada wa kisawasawa wa Chama cha Mapinduzi, ambaye nilipata bahati ya kusomeshwa na chama changu
Okay.
na nimeitumikia chama changu, na hadi leo ni mwanachama mtiifu mwaminifu wa Chama cha Mapinduzi.
Okay.
Mzee Mwinyi wakati yuko madarakani ndio sisi tunaanza kujua baya na zuri, generation yetu sisi, na alikuwa rafiki mkubwa wa marehemu babu yangu anaitwa Sheikh Hashim Haji Babu, rafiki wa kumtembelea nyumbani kwake akiwa rais, kabla hajawa rais, kawa rais mpaka amestaafu. Unaweza mkakaa tu jioni ukaona kimetangulia gari ile ya wale watu wa kwanza usalama, baadaye Kariakoo ta Livingstone, gari zake zinapaki, anaingia ndani, anapiga porojo, anaongea na mambo yao ya zamani na babu, anaingia kwenye gari. Kwa hiyo mimi nilikuwepo, ni mjukuu wake, na sio swala la alikuwa rafiki, manake walisomesha pamoja, yaani wakiwa wavulana walisomesha pamoja Zanzibar. Utaona ukaribu wake na babu yangu ulikuwaje. Na ukiacha hiyo, Mzee Ali Hassan Mwinyi nilisoma na baadhi ya watoto wake primary school
Okay. Mwaka?
miaka ya 80 huko mwishoni. Kwa hiyo tukawa tunapelekwa, yani kukiwa na shughuli zile za nyumbani katika marafiki na nini, na kwenda kule kwa Mzee Mwinyi, wakati mwingine Ikulu. Na shule nilikuwa nasoma ni jirani na Ikulu, walking distance. Kwa hiyo michezo yetu, unajua wakati ule hakukuwa na ile security iliyopo sasa ya pale ukipita nje pale Ikulu, naingia kuta mmoja tu ule, watoto kwa sababu wadogo miaka 10, 11, 12, mara kadhaa kabisa. Chipkizi nilianza, nakumbuka alikuja Princess, I think anaitwa nani yule? Princess Anne, katika watoto wa Malkia Elizabeth, dada wa huyu Prince Charles wa sasa hivi, Mfalme Charles wa sasa hivi. Sasa mimi nilikuwa katika mambo ya chipkizi ya CCM, mimi ndio niliyemfunga scarf kwenye viwanja vya Ikulu alipokuja Princess Anne. Nimejaribu kuwaomba watu wa kaka zangu kina michuzi toka miaka, naombeni kale kapicha kangu nitambe nako. Unajua kumbukumbu za zamani zilikuwa, yani nimekwenda mpaka Daily News
Na hujawahi kufanikiwa kuipata hiyo picha? Okay.
kwa sababu ni kumbukumbu nzuri sana kwangu na kwa familia yangu. Lakini nakumbuka alikuja Princess Anne akapokewa airport na foreign minister, rais akampokea pale viwanja vya Ikulu. Sasa wale chipkizi wale waliokuwa wakifunga scarf, nilikuwa hodari, ni mimi ndiye nilipata fursa hiyo, na ile fursa ilitokana na yule mtoto wa marehemu Mzee Mwinyi,
Okay. Okay.
ambaye yeye sasa, kwa sababu sisi tunaenda mara kwa mara mule kucheza cheza, wakaniona wale watu wa usalama pale, au kila siku anakuja kuja hapa. Kwa hiyo katika watoto waliochaguliwa kama 4 5 nikaichukua mimi, na tulifanya rehearsal, sio kwamba nadhani siku moja siku mbili tukawa tunafanya namna ya kumpokea kuandaa gwaridi, na akafurahi yule.
Okay, before. Okay.
Unajua wale wazungu kuhold hivi anakumbatia. Labda nitumie fursa hii kuomba Watu wa idara ya mawasiliano, hebu tafutieni kile kipicha changu bwana.
Hujawahi tafuta hata Google?
Google utaipata wapi? Wakati baadhi ya vitu vile wakati mwingine vilikuwa viingii Google. Nadhani havikuwekwa katika kumbukumbu. Na hatukujua kama haya yametokea.
Okay.
Lakini nitaendelea kufanya jitihada. Taomba kaka zangu na dada zangu waliopo pale, hebu nitafutieni. Nadhani ikiangaliwa tarehe, sina kumbukumbu ilikuwa tarehe gani wala mwaka, lakini kabla ya mwaka 88.
Okay.
Kwa hiyo miaka hiyo ya Mzee Mwinyi kwa madarakani kuanzia 86 mpaka 87, 88 hapa, au 86, 87. Wakiangalia alikuja lini, wakenda kati, lazima utakuwa na library ambayo Ikulu lazima ina library. Hata Daily News na Uhuru na Mzalendo nadhani waliposti, kwa sababu nakumbuka ile picha niliikata kwenye gazeti ya Daily News nikaiweka chumbani tap.
Ukuwahi kuipiga hata picha?
Akili hiyo utapata wapi shehe? Kwa mdogo, miaka sijafika hata 12, 11. Kwa hiyo lakini pia kuna tukio lingine lilitokeza. Unajua pale shuleni hakukuwa na ile zebra cross. Sasa kuna mwanafunzi alipata ajali. Kwa hiyo ikaamuliwa magari pale lazima yasimame kupisha wanafunzi wanaovuka barabara. Kwa hiyo wakaja pale watu wa trafiki na nini, tukafanya kama sherehe. Zamani kitu kidogo tu kwa zebra cross ni sherehe kabisa kitaifa. Na aliyekuwa akenda kufanya ile kama nani ya mwanzo kupiga ile rangi, kuchora ile, alikuwa huyo mtoto wa Mzee Mwinyi ambaye mimi ndio nilishika kopo lile kikopo chenye rangi, mimi ndio nilishika, mtoto akapiga.
Chora. Okay. Alikuwa na taaluma hiyo?
Sikupiga ni kama tu ni nani tu kuonyesha kwamba nani, baadaye wakaendelea wenyewe.
Okay.
Yani yeye alifanya tu kama uzinduzi.
Okay.
Lakini kile kikopo na picha pia zilipigwa.
Okay.
Ilikuwa ni tukio kubwa. Walimu wa shule yetu wakasema, bwana, hapa tuna mtoto wa rais, kwa nini asiende kufanya yeye? Ndio mtoto wa rais ni prince, katika nchi nyingine ni kitu kingine shekhe. Kwa hiyo kenda sasa kile kikopo kile nilishika mimi. Ukiacha hivyo, Mzee Mwinyi baada ya kustaafu alishiriki sana katika mambo ya dini. Na mimi ni miaka mingi nilikuwa MC katika shughuli kubwa kubwa za kidini. Kwa hiyo ni mtu alikuwa akinijua, baadhi ya harusi zangu kishahudhuria, na kuna wakati nilikuwa nakaa naye jirani sana. Yaani nyumbani kwangu nyuma ya nyumba yake anakaa yeye. Kwa hiyo nyakati nyingi nikipata nafasi na kwenda na wapigia usaidizi wake, mzee yupo yupo, na kwenda naongea naye kama hivi. Mambo mengi najifunza, nasikiliza. Naelewa bwana. Kwa hiyo alikuwa ni mzee wetu, mzee wangu binafsi. Mtu wa watu, mtu wa watu sana. Ukimwalika mwepesi, hana msiba, hana harusi, hana maulidi, hana jambo la kijamii, yupo. Alikuwa mwepesi. Kwa hiyo kushiriki kwake katika matukio mengi na mahusiano hayo niliyoyataja, isingewezekana Mzee Mwinyi azikwe mimi nisende Zanzibar.